Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Zuchu, ambapo Zuchu bwana amewaacha hoi watu wengi sana siku hii ya leo kutokana na posti ambayo ameiweka kupitia kurasa wake wa Instagram. Ni kwamba Zuchu bwana ameposti akiwa anadai kwamba Diamond, sorry, sio katika posti, ni kwamba Zuchu amefanya interview pale Wasafi na amezungumza mambo mengi sana, ikiwemo amedhihirisha kwamba yeye yuko katika mapenzi officially kabisa na Diamond Platnumz, lakini pia vile vile amedai kwamba ni takriban zaidi ya mwaka sasa hivi na wamekuwa katika mahusiano kwa muda mrefu, na kitu ambacho kimetokea ni kwamba Zuchu amekuwa akijaribu kujitoa katika mahusiano hayo, lakini Diamond amekuwa akimbembeleza warudi, yani wasiachane na vitu vingine kama hivyo. Lakini at the end of the day ni kwamba Zuchu anadai kwamba yeye ni mtu ambaye ana wivu sana, yani mara kwa mara kitu ambacho yeye anacho labda watu wengi sana wakifahamu kuhusiana na mambo ya mapenzi ni kwamba Zuchu ni mtu ambaye ana wivu mno. Hiyo ni kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyozungumza katika interview ambayo ameifanya pale Wasafi. Lakini ukiachana na vitu hivyo ambavyo ameviweka bayana Zuchu kupitia interview hiyo ambayo ameifanya pale Wasafi, ni kwamba Zuchu bwana ameamua kuweka issue nyingine mpya kabisa ambayo watu wengi sana hawalikuwa hawaijui, au ni tunaweza kusema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo nahisi watu wengi sana walihisi kwamba ilitakiwa iwe private kwa namna moja au nyingine, lakini Zuchu ameamua aweke bayana na mashabiki wake nao pia wafahamu nini ambacho kinaendelea kati yake yeye na Diamond Platnumz kuhusiana na maisha au life story ya kwake yeye Zuchu, ambapo ni kitu ambacho kiukweli kimewaacha watu wengi sana hoi au kimewaacha watu katika hali ya kutokufahamu, yani watu wameshindwa kidogo kuelewa haswa exactly Zuchu alikuwa anamaanisha nini alivyozungumza hivyo. Ni kwamba Zuchu bwana ameweka wazi kwamba yeye katika mambo ya mapenzi Diamond ndiye mpenzi wake wa kwanza. Naam, Zuchu amezungumza hivyo kwamba Diamond Platnumz bwana ndiye mpenzi wake wa kwanza, kitu ambacho watu wengi sana wamebaki na mshangao wa hali ya juu kusikia kwamba bibie Zuchu bwana amedai kwamba Diamond ndio mpenzi wake wa kwanza. Watu wakawa wanajiuliza kwamba ina maana kwamba Zuchu hajawahi kuwa katika mahusiano kabla, au Zuchu hajawahi kuwa na mpenzi au hajawahi kufanya mapenzi before kuwa na Diamond Platnumz. Ni kwamba Zuchu amezungumza hilo, amesema kwamba Diamond ndiye mwanaume wake wa kwanza kabisa kwenye mapenzi. Na hiyo imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend kweli kweli huko mitandaoni, na of course nadhani utakuwa umeshaelewa kwamba kwenye mada kama hizi bwana wa Bongo uwaga wanazipenda sana, na obviously lazima ingetrend, na kweli imetrend bwana, na watu huko wameposti sana. Kwa mfano kuna page hapa wameposti hivi kwamba nyie huyu Zuchu jamani, hivi ni kweli jamani? Zuchu ameweza kujibu swali kwamba yeye Diamond mambo yanayoendelea kuhusiana na yeye pamoja na Diamond, mambo yanayoendelea huko mitandaoni, maana picha nyingi zimeonekana wakifika hatua mpaka ya kulambana mashavu. Aliweza kuulizwa nini kinaendelea kati yake yeye na Diamond, alieleza na kati yake yeye na Diamond aliweza kusema mengi. Zuchu alisikika akisema kwamba Zuchu aliweza kusema kuwa Diamond ni mtu tofauti sana kwenye mapenzi, ni mwanaume wake wa pekee sana, maana yeye hana zile dharau kama wengine. Zuchu aliulizwa nani mwanaume wako wa kwanza kwenye mapenzi, aliweza kumtaja Diamond kuwa yeye ndiye mwanaume pekee aliyefungua kwa Zuchu. Kiukweli hii ni taarifa au majibu ya Zuchu. Na ni kweli kiukweli yamefanya watu wengi sana mapigo ya moyo yaende kwa kasi, maana hawakutegemea kabisa. Bwana, watu bwana hawakutegemea kusikia maneno kama hayo. Sasa unaambiwa kwamba Zuchu bwana amefunguka hilo kwamba Diamond ndiye mwanaume wake. Sorry, Diamond ndiye mwanaume wake wa kwanza. Sasa komenti zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano kuna page hapa wameandika kwamba muongo, huyu anaitwa City Boy 7824 ameandika tu hivyo, ni kwa kifupi kabisa kwamba huyu ni muongo. Kuna mtu mwingine anaitwa Press Rock amesema kwamba kiukweli kwenye interview ya Zuchu na Diva alisema kwamba alikuwa na boyfriend wote waliokuwa wanasoma huko chuo kimoja India. Leo hii anasema kwamba ni Mondi. Okay, Liwali anasema kwamba huyu naye aache kutuchota. Kwa mtu amesema Amesemaje huyu bidada? Bwana ni kwamba watu wengi sana nadhani ni watu wengi sana kiukweli hawaamini hilo swala kwamba Diamond ndiye mwanaume wa kwanza kabisa wa Zuchu. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana sasa kajuaje tofauti na wengine? Hello, huyu dada anatudanganya. Michelle Black Beauty anasema kwamba bwana ni muongo na muongo tena. He used to date my man na kuja Upanga to his resident. Okay, huyu amekuja kuconfess, huyu amekuja kuweka mpaka amekuja kusema kwamba huyu Zuchu alishawahi kudate na mpenzi wa huyu dada huko Upanga, na pia vile vile wameshakutana sana mwaka jana na kuacha kuja na amedate na wanaume huko India wengi na Watanzania pia, atutolee uongo. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Lizzy Gabriel anasema kwamba ni muongo, amesahau kwamba alishasemaga kwamba alikuwa na boyfriend huko India. Okay, mambo hayo. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Hida Nusra anasema kwamba kiukweli usichague huku Unguja kuna babu anaitwa Saleh Madawa anarudishaga bikra huku wakitaka kuolewa ndio wanakwenda kwa huyo babu, labda na yeye pia alienda huko. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Baby Rugi anasema kwamba bwana acha hizo habari bwana, huyu binti ni muongo. Kuna mtu mwingine anasema wait a minute I'll be back. Okay, kuna mtu mwingine anasema labda Haya, kuna mtu ambaye amezungumza kidogo mambo meusi siwezi kuyasema. Okay, kuna mtu mwingine anasema kiukweli kumekucha, kumekucha. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli mtaje mwingine ambaye unamfahamu, unadhani kwamba angekuwepo mwingine asingejitokeza baada ya Zuchu kuwa maarufu hivi sasa, asiseme alikuwa na mpenzi wake. Kwa mtu mwingine anaitwa Miss Ribi amesema kwamba bwana mwenzenu ukute alimaanisha mwanaume wa kwanza mwenye mapenzi ya kweli, nyie mkamnukuu vingine. Kwa mtu mwingine anasema wa kwanza, acha tu tucheke. Okay, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba huyu mtoto muongo jamani, alikuwa akiliwa na yule jamaa wa Morogoro, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema huyu dada ni muongo, amesahau kwamba alishawahi kuwa anatembea na mdogo wa jamaa mmoja hivi wa huko Kawe, mpaka wakawa wanachambana na mwenzie kwa mafumbo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana labda mapenzi ya mbele kwenye Okay. Kwa mtu mwingine anasema bwana wonders shall never end, yani maajabu hayatoisha. Kuna mtu hapa anaitwa Confidence Lady amesema kwamba huyu dada mbona anakuwa muongo sana, amejuaje kama kuna wengine wanadharau au huu ni uongo tu? Kuna mtu mwingine amesema bwana kasema kwenye mapenzi hiyo kauli hamjaielewa nini, amesema hivyo. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Sasa ukiwa kama mdau, na wewe pia unaweza ukatokea maoni yako katika comment section kuhusiana na hili swala la kusema kwamba Zuchu amefanya interview pale Wasafi na amedai kwamba Diamond ndo mwanaume wake wa kwanza. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.